Maudhui yetu haraka haraka ni kuonyesha jinsi jamii ya watu ambao watu wanaishi ni uwanja wa kuzidisha ibada njema. Almujtamau mihrabun litaabud, jamii watu waliomo ni uwanja wa ibada. Yaani mtu ukiwa unaishi na wenzako kama Muislamu, eshi unafikiria kwamba wale wenzako ni uwanja wako wa kufanya kwako ibada. Sio watu tu mnaishi nao, eshi nao, lakini upande mwingine ufanye kuishi kwako nao ni nafasi ya kutafuta ibada. Muislamu akiishi anakusudia katika kuishi kwake na wenzake ndani ya jamii, akahesabu hilo kwamba ni ibada kwake, litamwea yepesi sana na itamrahisishia kujipanga namna ya kuzitekeleza hizo ibada kijamii, namna ya kutekeleza hizo ibada kijamii. Taib, almujtamau mihrabun litaabud, jamii ya watu ni mihrabu, ni kama hii mimbari unaiona hapa, ni uwanja mzuri wa kuzidisha ibada zako, uwanja mzuri sana wa kuzidisha mema yako hapa hapa duniani. Utaishi na watu, utaongea na watu, utafanya kazi na watu, utasaidizana na watu, utatumika na watu. Hizi kazi zote utazofanya wewe na watu ni nafasi ya wewe kuzifanya hizo kuwa ibada kwako, ni nafasi za wewe kutafuta thawabu kwa Mola wako. Asidhani Muislamu kwamba thawabu zinaandikwa kuja msikitini kuswali. Hapana, bali kuja msikitini kuswali ni kutekeleza wajibu ya Mwenyezi Mungu, kutekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekulazimisha. Lakini si maana kwamba ndiyo nafasi yako tu ya ibada. Nafasi yako ya ibada ni jamii yako, watu unaoishi nao, wafanye kwamba ni mahala pako pa ibada yako. Na kuja kuswali msikitini, kutoa sadaka na zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwenda Maka ukahiji, hayo yafanye kwamba unatekeleza wajibu Mwenyezi Mungu alikuwekea. Yale majukumu uliopewa na Allah ukiyatekeleza, ndio uwanja wako sasa wa kutafuta ibada zako. Kwa hivyo maana hili neno almujtamau mihrabun litaabudi, uwanja anaoishi mtu, jamii anayoishi ndanimo mtu, hiyo jamii yake hiyo hiyo ndiyo sababu yake ya kwenda peponi, hiyo jamii yake ndiyo sababu yake ya kwenda motoni. Ndio maana ya maneno kwamba tafuta pepo yako kupitia wale uko nao, na epuka moto wako mbele ya Allah. Epuka moto wako mbele ya Allah kwa wewe kuwafanyia uzuri hawa ulionao. Ndio maana yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ambaye atahu Allahu ta'ala fiqhan fi din, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kuelewa dini, wahadahu sabila rashad, akamwongoza njia iliyokuwa sawa ya mwongofu, wa tariqa najat, akamwongoza njia ya kufaulu ya kupasi. Yudriku anna almujtamaa kullahu, huyo mtu anadiriki kwamba jamii yake nzima, sawa kana insaniyan aman au kana mujtamaan islamiyan khasan, sawa iwe jamii ya watu kwa jumla walivyo tofauti, rangi zao, dini zao, watu kama watu, jamii ya walimwengu au jamii ya Kiislamu huitwa kwamba ni jamii inayalinda na kuyahifadhi mabaya mengi ambayo, yani inalinda na kuyahifadhi, manake kuyaepuka, inalinda waumini na kuwahifadhi waumini na mengi ambayo yamo katika jamii hiyo yasiyokuwa mazuri. Mtu ambaye amediriki anajitahidi kujielewa na kuelewa kwamba jamii bora ni ile inamstiri au inamuhifadhi mtu, yani raia au mtoto wa jamii hiyo kuingia katika hayo mambo. Yani jamii imziwie mtu asiwi mlevi, asiwi mwizi, asiwi jangiri, asiwi mzinifu, asiwi mvuta bangi, asiwi mwacha swala, asiwi mambo yote. Nini jamii? Jamii ikimwona mtu akiwa katika hiyo hali isimkubalie. Ili tufikie hapo kwenye jamii inamlinda mwana wa jamii hiyo, inampa maadili nzuri kijana wa jamii hiyo, inabidi maandalizi, inatakiwa matayarisho. Lakini kama ni jamii tunayo ya kuamka na kula na kulala na kila mtu kazini kwake, haulizi chochote, hiyo jamii sidhani itakuwepo. Hiyo jamii sidhani itakuwepo. Lakini itakuwepo, ndugu zangu Waislamu, pale kila mmoja atajilazimisha majukumu yake katika jamii, mchango wake utatoka katika jamii na utarudi kwenye jamii. Kama jinsi jamii pia inatakiwa iwe ni majalu da'wa, iwe ni mahala pa kutekeleza wito wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu. Jamii iwe ni mahala pa kutekeleza wito wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu kwa kutangaza neno la tauhid na kulipandikiza katika maisha ya watu, kuyapandikiza katika maadili ya watu. Pia jamii ni uwanja mpana wa kuwafunza watu kuanzia kwenye udogo wao hadi wafikie kuwa watu wazima, kwenda wanawanyoosha kidogo kidogo.
Kwa sababu wakiachwa watakuwa kwa sura walionayo na yale mategemeo tunayotaka jamii ije kuwa nayo hatuwezi kuyapata. Jamii pia majalun ligharsi rahma fi nufus, ni uwanja wa kupandikiza katika roho za watoto, watu wazima huruma, ili watu wahurumiane. Watu wahurumiane. Kupandikiza huruma vipi? Ni jamii ndio iwafunze watoto wao huruma ukoje, kwa kila mtu kuchukua ile nafasi. Ala sabili almithal, baba amekuja Ijumaa, amekuja na wanaye katika ibada, lazima aanze pale kwenye udogo wa watoto kuwafunza namna ya huruma. 300 kama unazo, 200 kama unazo. Huko msikitini kuna watu wana shida, mkiwa msikitini mkalalamikiwa, hizo weka, yule mwenye shida zitamsaidia. Tayari mtoto yuko msikitini kapewa 500 angalau, maadama mzazi amemwelekeza kwenye jambo la huruma, mtoto atahisi raha, zile pesa azitoe pale kwa kumsaidia mwingine. Lakini yeye pia wakati huyo anasoma tabia, hata kesho akimwona mtu mwingine atakuwa na huruma wa kumsaidia. Lakini kama akileleka tu bila kuonyeshwa hilo, kila ikipatikana faranga mfukoni anafikiria vitu fulani fulani atajineemesha kwavyo, atakula, anakuwa mpaka kufika miaka 20, 25 hajui kumhurumia mtu mwingine na ampe. Huyo ni upande. Upande mwingine, mzazi nyumbani anapopata chakula akatumia na wanaye wameshiba, awaingize hisia ya kwamba wako watu tulivyokula sisi hapa hawakula. Wako watu hawakula, na si kwa kuwa hawataki kula, wanataka wale, lakini hawakupata uwezo wa kupata chakula. Wao hivi kwa masaa haya wamelala bila chochote, wanao wanalia, uwezo wa kula hawana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawajalia kupata hicho ambacho wangekula. Na hivyo hao wasiokuwa na chochote ni watu kama ukiwa na cha kuwapa usikosi kuwapa. Mtoto anakuwa na hisia ya kuhisi huruma kwa yule mahrum aliyekosa, aliyonyimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jumla, jamii kama tulivyosema ni majalun, ni uwanja wasiun, mpana, litaalimi sighar, wa kuwafunza wadogo, walkibar, na wakubwa, min rijalin wa nisaa, wanamume na wanawake, haqa Allahi ta'ala alaihim, haki ya Mwenyezi Mungu kwao.
Wa haqa ba'dhihim ala ba'd, na haki wa baadhi yao wao kwa wao, waende wanafundishana. Mtoto anaenda anakuwa haki za baadhi yao wao kwa wao, ili jamii iweze kuwa ile tumesema ya kuwalinda watoto wao na yale yanayoweza kuwapatishia balaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hatuwezi kuwalinda bila njia ya kwenda tunawalea, kwenda tunawaandaa, kwenda tunawapanga, kwenda tunawatayarisha. Jamii pia ni uwanja wa kuwafundisha watu uzuri wa mazuri na kuyakumbusha, kuwafundisha watu ubaya wa mabaya na kuyakemea. Yaani watu mjamii wasome kwamba mtu akifanya kitu kizuri apongezwe, mtu akifanya kitu kibaya akumbushwe na akemewe. Jamii ileleke hivyo. Hata ikifikia yule alifanya kitu kibaya ni mtu wa karibu, hautomnyamazia kwa sababu jamii imeleleka hivyo. Itamwita ule mtu, hii mbaya hii, haifai kurudi hivi tena. Ndivyo jamii inatakiwa kuwa. Jamii iwe ni uwanja wa kufunzana na kuelekezana yale ambayo yanaofaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii, ndugu zangu, ni mahala ambapo panatusaidia kupandikiza huruma katika nafsi za watu, kupandikiza huruma katika nafsi za watu kwa njia ya kuambizana maneno mazuri, kalima tayyiba, kuambizana maneno mazuri yaliyo bora, wala amali nafi, na kuhimizana kufanya yale mambo yenye faida na watu katika jamii. Ukimwona mtu anafanya kitu cha upuuzi, unamkemea, unamzindua, kwa sababu hiki kinampotezea muda. Watu kukumbushana na kuyafanya mambo yenye faida na watu. Kutokana na haya yote ni kwamba jamii ni uwanja wa ibada kama tulivyosema, almujtamau mihrabun litaabud, jamii ya watu ni uwanja wa kuzidisha kumwabudu, kuzidisha uchamungu. Uchamungu uzidi kwa sababu ya jamii. Jamii ndio iwe sababu ya kukuzidishia uchamungu wako, wala si kundi. Na hii ni mafuhumu khati, mafuhumu ya kinyume ambayo inataka kuwafanya baadhi ya watu katika jamii ndiye waonekane wakemeaji, walinganiaji, wenye kutahadharisha, na wengine wawe watu wa kawaida. La, hilo hapana. Watu wote, jamii iwahimize kuambishana mazuri na kukatazana mabaya, na hivyo hawatajiona watu fulani kwamba hii ni kazi yetu sisi. Wala haitaitwa kwamba ni kazi ya fulani, kwa sababu ni kazi watu wote wameingia na wameishiriki. Na hapa hata kuashiria mambo ambayo yako kwenye umma, baadhi ya watu, mimi kundi fulani bwana, mimi ni jamaa fulani.
Anahisi kwamba hii jamaa ndiyo kundi ambalo limepewa majukumu ya kujitengeneza na kutengeneza wengine. Ni mafuhumu ya kinyume. Inafaa Waislamu waelewe ya kwamba kila mtu ndani ya jamii anatakiwa na yeye awe yule atayetengeneza na atayeunda na atayeboresha wenzake. Katika jamii, katika kusadikisha kwamba ni mimbar au ni mahala pa wema kwa kila mtu, kuna watu tabaka, mtu anaishi nao, unaye baba, unaye mama, unaye kaka, unaye dada, una mjomba, una shangazi, una baba mkubwa au baba mdogo na watoto wao. Hawa wote ni jamii yako, ni jamii yako. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea sharia ya kwamba hawa pamoja na ukaribu wako kwao wa damu, pamoja ya kuwa wana ukaribu wako kwako wa undugu, haki yao kwako ni kubwa ambao unastahili wewe uitekeleze. Na pale utapokuwa unatekeleza haki zao, tayari ni msukumo katika jamii unauleta, ni msukumo katika jamii unauleta ambao utakuja kumfanya aliyekuwa ameghafilika miongoni mwao azindukane, na aliyekuwa amepumbazika aone. Katika jamii kuna watu wanaishi na uchungu mkubwa, maumivu makubwa, ima kwa ajili ya maradhi au kwa ajili ya kupotelewa na mali au amana waliopewa na Allah. Wanakuwa na uchungu mkubwa. Watae wapoza ni wanajamii, ndugu zao, binamu zao, watoto wa kaka zao, hivyo ndio watawapoza kwa wao kuwasogelea na kuwasimulia kwamba haya yanayotokea Mwenyezi Mungu ameyatayarisha, na hivyo sisi tukae tukitarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuwa hakuna mtu anatoka pembeni, watu wote wanakuwa wako nini, mwa ile circulation moja ya sote tunataka jamii iwe ni uwanja wetu wa kumwabudu Mungu. Hii mafuhumu ambayo tumekuja nayo, Mtume alayhi salatu wassalam aliisemea sana, aliisemea sana pale aliposema, ikiwa wewe utakuwa unahisi uchungu kwa ajili na huzuni kwa sababu ya matatizo ambayo yako kwa wenzako, wewe ukahisi uchungu kwa hilo, faida yake ni kubwa. Pindi wewe utapokuwa unahisi rohoni uchungu kwa shida ziko kwa ndugu zako, unajaribu kiasi unachoweza kuwapunguzia ule uzito wa shida walionayo, ukiwa na uwezo au kwa dua ukiwa hauna uwezo, uwaondolee huzuni inapokuwa imewatanda kwenye nyuso zao, imewazunguka kwenye maisha yao, waondolee huzuni kwa wewe kujitosa baina yao na kufanya yale yanayostahili sawa na maadili na adabu ulizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, kwenda peponi na kuepuka moto, pasenti kubwa iko kwa haya haya mambo yanazunguka kwenye jamii, iko kwa haya haya mambo yanayozunguka kwa wanajamii, mnapokutana, mnapoongea, mnaposalimiana, mnaposaidizana, mnapoungana mkono, mnapo hivyo. Almujtamau mihrabu litaabud, jamii ya watu ndio uwanja wao wa kuwa kwao watu wema, kuwa kwao wana dini, kuwa kwao wana ibada. Jamii. Swala la msikitini kuswali ni fardhi ya Allah, ni wajibu Mungu alikuwekea, lakini yale maisha unayoishi na watu ndiyo yanakupelekea wewe kuwa mtaabad. Umeongea na mtu, ulikuwa na adabu naye, ulimpenda, ulimhurumia, ulimpendelea kheri, haukumpendelea shari, bali ulitamani shari imwepuke, ulimwombea dua, uliongea na fulani, ulimsalimia, ulimuuliza hali, ulitamani rohoni mwako awe vizuri ndugu yako. Ulikuwa na kitu ukamwona yule hana, ulimsaidia. Yule alikuwa ana shida anahitaji kumwauni, ulikuja ukamsaidia. Hivyo haya haya maisha, matendo tunayofanyiana haya ndio yanafanya kuitwa kwetu wataabad, watu wa ibada. Haya ndio yafanya. Lakini asikai hapa mtu anafikiri kwamba kuitwa mtaabad ni pale anasimama kwenye sofa anasala. Yale ni wajibu ya Mungu alikulazimisha, lakini utaabad utautafuta kwa yale yale matendo ndani ya jamii yako, yale yale matendo mnayepeana, yale yale mambo ambayo mnapitishiana majirani, yale yale mambo wafanyakazi kazini mnabadilishana kwayo. Hey, ucha Mungu utakuja kwa mambo kama hayo. Na si ajabu kwamba zimekuja hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zikisisitiza kwamba matendo mazuri ya watu ndani ya jamii ni aina ya uchamungu. Uhusiano wa watu mzuri katika jamii ni aina ya ibada na uchamungu. Uhusiano mbaya wa watu ni aina ya maasi na madhambi. Mtume alayhi salatu wassalam akabainisha hayo yote. Tutaeleza muktatabati al-ahadith, baadhi yani hadithi za Mtume ambazo wanakwenda walichombua vipande vipande vya maneno ya Mtume, sehemu sehemu ya maneno ya Mtume yanayoelezwa kitu kama hiki katika kuonyesha umuhimu wa jamii kuwa ndio uwanja wa mtu kuogelea uchamungu wake. Mmoja katika hadithi hizo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaposema alkalimatu tayyibatu sadaqa, neno bora, neno nzuri unalomwambia ndugu yako ni kama sadaka umetoa. Neno nzuri umelitamka, unamwambia ndugu yako ni sadaka. Katika hadithi nyingine, tabassumuka, au riwaya nyingine, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwako, yani kumfurahia kwako ndugu yako usoni mnapokutana ni sadaka. Usikutane na ndugu yako nakunja uso, Kama nini kimekuwa? Mtume anasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kuonekana kwako mwenye kutabasamu, furaha kama alama ya kucheka kwa kufurahi unapokutana na ndugu yako ni sadaka, ni sadaka. Wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari sadaqa, jambo zuri ambalo unamkumbusha mtu au unamwamrisha alifanye, na jambo mbaya unalomkemea mtu au unamkataza asilifanye, sadaqa, ni sadaka. Allahu akbar. Umemwona anafanya kitu si kizuri, hiki kitu sio kizuri, hiki kitu sawa, unampa support, unamshajiisha, motivation unampa kwa hicho kitu, sadaka, ni sadaka. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wa ighathatul mahlufi sadaqa, unamkuta mtu amezidiwa, shughuli zake zimekuwa nyingi, wewe ukaja ukamfanyia sekuru, ukamsaidia. Yuko kwenye kazi inamshinda, ukamsaidia. Yuko kwenye hali mbaya, ukamsaidia, ni sadaka. Kwa hivyo Waislamu, haya ni maneno yamechambuliwa, yanachukuliwa katika hadithi mbalimbali za maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema Mtume, wa imatatul adha min at-tariqi sadaqa, kutoa maudhi barabarani kwenye watu wanapita, kuna mawe, kuna miba, kuna tope, ukajipa kazi ya kipawa, unatia pembeni mawe, tope unatia pembeni, watu wapite salama, sadaka. Waraddu salami wa tashmiti al-atis, kuitika salamu, ambayo leo inakuwa hakuna salamu. Wallahi jambo linaumiza sana. Mnaweza mnakutana ndugu yako Muislamu pale kwenye zero, mnakuja msikitini, uona maajabu kwenye sheitani ametufikisha. Mnakutana kwenye zero, mnaenda mpaka mnafika msikitini. Wallahi je, ninauma sana hili jambo. Wala hakuna mtu amwambia mwenzake assalamu alaikum mpaka kumlango wa msikitini. Nyie Waislamu hivi mnajua sadaka au salamu ina uzito gani, ina faida ngapi baina ya watu? Mpaka mkutane kwenye zero, mnashindikizana mpaka kumlango wa msikiti. Yamekuwa ndo malezi ya watu leo. Lini jamii itatubeba sisi kwenye uchamungu? Na hali maisha ni haya. Kumwitikia mtu wa chafya ukamwombea dua ni sadaka, ni ibada umefanya. Ametoa chafya, unamwambia, akasema alhamdulillah, ukamuitikia yarhamuka Allah, Mungu akurehemu, ni ibada. Mtu akiwa kwenye dhiki, wewe ukaja ukamuondoa dhiki yake, ni ibada. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, anakuja kumfanya mwaminifu atoke kwenye dhiki na shida iliyomo, wewe ukawa sababu ya kumtoa kwenye hiyo dhiki, ni ibada. Haya maneno yote tumesema ni maneno yamo kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuja kuashiria lile neno tumeanzia kwamba jamii ndiyo uwanja wa uchamungu, ndiyo uwanja wa utaabad, wa mtu kuwa mwema, mtu kuwa mfanya ibada ndani ya jamii. Bimaana yale matendo tunafanyiana, ule muamala tunatendeana, zile relasio baina yetu ndizo zinajenga kinachoitwa uchaji Mungu baina yetu. Lakini mwingi wa kuswali, Allahu akbar, lakini mwenzake akimsemeza kidogo tu ameshahamaki, nini unataka? Huyu bado pamoja na kuswali sana hajawa huyo anayekusudiwa, ambaye jamii yake ameifanya ndio mahala pake pa kutafutia fadhila na kheri za Allah. Kwa nini isiwe hivyo? Jamii ya watu na maisha ya watu yawafanye watu ndio wakuwe kithawabu mbele ya Allah, na wengine wazikwe kwa kusahaulika mbele ya Allah kwa ajili ya jamii zao. Na lihali mifano iko wazi katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya imani yake mtu, kwenye mengi ambayo yamebainishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hamkuwahi kusikia hadithi ya mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuingiza peponi kwa ajili ya mbwa, na hali ya kuwa yeye alikuwa ni msharati, kanat baghia, alikuwa mwanamke yule anayejiuza mwili wake, lakini kwa kitendo alichokuwa anakifanya cha msaada kwa viumbe wa Allah, mbwa anakaribia kufa kwa kiu, anaingia anatoa maji anampa, ikawa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumsamehe na yeye akawa katika watu wa kuingia peponi. Sasa huyu angemsaidia mwanadamu ingekuwaje? Haukusikia kwamba kuna mtu aliandikiwa na kubashiriwa janna kwa ye kuukata mti tu ulikuwa unawaudhi watu barabarani, wakipita wanajikwaa, wakipita huyu mti umesumbua watu, kaja akakata lile tawi ili watu waache kusumbuka kwa maudhi ya mti huyo, akabashiriwa janna. Haujasikia yale maneno ya Mtume aliposema kwamba yule atayemfanyia uwepesi mu'sir, mtu mwenye maisha mazito, mwenye maisha mazito, wewe ukamrahisishia kwenye shida yuko emo, kwamba Mwenyezi Mungu atamrahisishia na yeye duniani na akhera. Haujasikia Mtu anasema man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, atayemfanyia wepesi yule mtu mwenye maisha mazito, Mwenyezi Mungu na yeye atamrahisishia huyo duniani na akhera. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na yule atayemstiri Muislamu ndugu yake amepatwa na balaa na shida, nitakustiri, akamstiri ndugu yake, shida ikamalizika bila ndugu yake kuaibika. Mungu atamstiri na yeye duniani na akhera. Balaa itamshukia, hana wa kumsaidia, Allah atammalizia shida yake. Waman nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, na mtu ambaye atamtumulisha Muislamu kwenye tatizo katika matatizo ya dunia, yani mtu akakosa pumzi kwa shida iko mbele yake, wewe ukaja ukaimsaidia akapumua, Mwenyezi Mungu na wewe Atakufanya upumue kwenye shida itaikuwa mbele yako duniani na akhera. Kisha asema wallahu fi auni al-abd, Mwenyezi Mungu yu daima katika kumsaidia mja, madama la abdu fi auni akhihi, wakati ule mja atakuwa na yeye ni mwenye kudumu kuwasaidia ndugu zake, Allah atamsaidia. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kenda mbali ya hapo, akasema kuhusu wanyama, man gharasa gharsan au zaraa zar'a faakala minhu insanun au tairun au bahima fa inna dhalika lahu sadaqa. Mtu atayepandikiza mmea, mti wa matunda, au kapandikiza mbegu yoyote ikamea na ikaleta mbegu zake zikakomaa zikaiva, akaja kula kwenye mbegu hizo ndege au mwanadamu au ndege au wanyama wa porini au wadudu wenye kutambaa wakala kwenye mbegu hizo au kwenye mimea hiyo, huwa ni sadaka kwa yule aliyepandikiza na alilima, huwa ni sadaka kwake. Waman daa li akhihi bidhahri lghaib sakhara Allahu lahu malakan yad'u lahu nadhira duaihi lahu. Mtu ataikuwa kawaida anawaombea dua ndugu zake Waislamu na hako pamoja nao, hayuko pamoja nao. Sababu hivi tunadanganyaga, wallahi Mungu akurehemu, Mungu akiwa pembeni na wewe, subhanallah, acha ule Mungu amwangamize. Ndio hivyo. Sasa Mtume anasema ataikuwa na tabia ya kuwaombea ndugu zake dua, hayuko pamoja nao. Allah mrahisishie mja wako, rafiki yangu, ndugu yangu fulani, mambo yake yawe mepesi, muondolee usumbufu. Allah mrahisishie kazi zake. Hivyo ukamwombea ndugu yako bidhahri lghaib, hauko pamoja naye, Allah anakuwekea malaika ataendelea kukuombea kama zile zile dua ambazo ulimuombea ndugu yako mpaka jua lipite. Ni kheri kiasi gani ambazo tunaweza kuzipata sisi kupitia wapi? Jamii, kupitia jamii. Kwa hivyo almujtamau mihrabun litaabud, jamii ndio uwanja wa uchamungu. Uchamungu wetu tuutafute kwenye jamii zetu, yale mahusiano, mambo yetu kijamii, relasio zetu, kazi tunazofanyiana, maongezi, yale ndio yanaleta uchamungu baina yetu. Wahakadha, hivyo najidu anna almujtama mihraban awsa likhairi ibadatin wa ahsani amalin yataqarrabu bihi almuslimu ila Allahi azza wa jal. Na hivyo hivyo kama mlivyosikia kwenye hadithi mbalimbali zimesemwa, ndipo unakuta kwamba tunadiriki kwamba jamii ambazo tunaishiemo na marafiki zetu na jamaa zetu na ndugu zetu, wafanyakazi wenzetu, wanafunzi wenzetu, walimu wenzetu, yale yale maisha tunayoishi ndio uwanja wetu wa ibada, ndio mahala petu pa kuboresha amali yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad kana almuslimuna alawailu yudrikuna dhalika wa yafahamunahu fastaghalluhu ahsana istighlal. Waislamu wa mwanzo walikuwa wanaelewa maana hiyo Na ndio maana waliprofite sana kufanyiana mazuri baina yao, Mwenyezi Mungu akawapandisha vyeo vyao. Walilielewa hili, wakafanyiana mazuri baina yao, Mwenyezi Mungu akawapandisha daraja zao. Wa inna najidu fi jamii albiladi alislamiyya al'an, hivi leo Waislamu tukitembea katika miji au jamii za Waislamu tunakuta alama mbalimbali za kuonyesha matendo ya wale waliotutangulia walioyafanya. Najidu auqafan, vitu ambavyo waliviacha wameviweka, wametoa wakfu. Hawa walitoa viwanja vyao vikajengwa madrasa, hawa wakatoa hivi, hawa wakatoa hivi, vikajaa. Leo tunatoa nini sisi? Ukirudia historia yetu hapa ndani ya nchi, ukitembea Buyenzi au msikiti alitoa mzee fulani, ukimtazama mzee fulani huyo alitoa kile kiwanja, aliacha nyumba ngapi? Hamna. Akiwa aliacha nyingi, nyumba moja watoto walibaki tu, na nyingine aliitoa ikawa msikiti. Pale alitoa mzee fulani, aliacha nyumba ngapi? Hamna. Lakini leo unamsikia fulani ana nyumba 10. Ye imetolewa wakfu ni ipi? Fulani ana hivi, kilichotolewa wakfu ni kipi? Yote haya ni kutofahamu kwetu na kutodiriki kwetu ile maana kwamba uchaji Mungu unapatikana kwa yale matendo yetu tunayoyafanya katikati ya jamii yetu. Ndio Mwenyezi Mungu anayapa uzito na anatufanya sisi tunakuwa wazito na tunapanda cheo kikubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna haja Waislamu ya watu kutumikia jamii yao. Kuna haja ya kutumikia jamii yao kwa kuzidisha mwamko mkubwa wa vitu ambavyo vitaonekana kwenye maisha ya jamii ni uti wa mgongo. Vinaonekana kwenye maisha ya jamii ni uti wa mgongo, manake ni uzima wa jamii. Mathalan madrasa, watu wa jamii ya Kiislamu, madrasa mafuhuma zenye zinaeleweka. Hakuna, si kwamba hakuna uwezo, watu hawakuelewa ile maana kwamba almujtamau mihrabu litaabud, uchamungu picha yake ni kwenye jamii. Tutafute uchamungu wetu kupitia jamii zetu. Watu waweke madrasa, wajitolee uwezo wao kuwepo madrasa. Leo wallahi wazazi wanapata usumbufu mkubwa wa malezi, wanapata usumbufu mkubwa wa malezi. Wapi tutaenda kuwaweka watoto wetu tuwape malezi ya Kiislamu? Wapi? Hakuna. Unadhani kwa sababu hicho kitu watu hawawezi? La, ile mafuhumu ya kuelewa kwamba almujtamau mihrabun litaabud, jamii ndio mihrabu yetu ya uchamungu. Kwa hivyo vitu ambavyo ni uti wa mgongo wa jamii, madrasa ziwepo, watu wapate nafasi ya kuelimika, ilmu kweli, sio kupoteza wakati, ilmu ya sawasawa, watu watoe uwezo wao, nguvu zao, vitu kama hivyo viwe uti wa mgongo wa jamii. Mashfa, mahala pa kuwatibu Waislamu wakiumwa, watu watoe uzito. Leo inajulika kila ukibwe, wale mzazi wangu namtolea sadaka, napeleka msikitini. Msikiti ukitaka usitaki utajengwa, na kama hatukuujenga hata tukiweka miti tutaswali. Mafuhumu ya kwamba kutoa kwa ajili ya Mungu ni kujenga msikiti tu, hii mbovu hii. Hii mafuhumu itoka wapi? Yaani kila anayefikiria kutoa kwa ajili ya Mungu ni kujenga msikiti.
Waislamu wanayeumwa wanakosa matibabu. Man nafasa an mu'minin, ile hadithi tumesema, atamfumulisha mwaminifu, atamfanya mwaminifu apumue kwa shida alionayo. Ukawajenga hospitali ikawa inawasaidia wale wazee, wale watu wasiojiweza, wale watu wenye hali ngumu, anapigwa na malaria, anashindwa atakwenda wapi, akapata fasi atakwenda akapata msaada wa kutibiwa. Unajua ni ngapi utapata? Lakini leo kila msaada mwenye akitoa, mpelekeni msikitini, mpelekeni msikitini. Yaani utadhani ibada ya kumfanyia Allah ni mpaka msikitini tu. Mafuhumun qasir, ni fahamu finyu ambayo imeingia kwa watu ikapelekea jamii iishi iko maskini, haina lolote wala chochote. Ndugu zangu, kwa hivyo almujtamau mihrabu litaabud, lazima jamii tuifanye kwamba ndio uwanja wetu wa ibada, uwanja wetu wa uchamungu, vitu ambavyo ni uti wa mgongo wa umma, madrasa zamana, vitega ya nini, hospital au yani sehemu za matibabu ziwepo, watu wapate nafasi ya kuja na wao pia kusaidiwa kwenye hali kama hizo ngumu zinapotokea. Kwa hivyo auqafun lilajazati walmardha, kuwekwa wakfu za wazee ambao hawana cha kuwasaidia tena, pawepo kitu kama wakfu. Mzee ana haja, ana nini, ule mzee fulani mashallah amezeeka mpaka miaka 60, hana mbele wala nyuma, apatiwe pale kwa ajili ya kumsaidia maisha yake. Wagonjwa ambao wana shida wanataka wasaidiwe, vitu kama hivyo ndio nyanja zinatakiwa kwenye jamii, watu waziamki, waone ndivyo vitu vinahitaji, ili tuamshe uchamungu wetu katika maisha ya jamii yetu na tupate daraja ya uchamungu kupitia jamii zetu. Kwa hivyo ndugu zangu, yule ambaye anaitaka Uislamu hakika, Uislamu khalis, Uislamu wa hakika wa sawa, basi ajijenge kwenye jamii yake, ajijenge kwenye jamii yake. Jamii yake itakuwa shahidi kwake au itakuwa shahidi mbaya kwake. Wewe nadhani Mwenyezi Mungu amekupa utajiri, umemiliki, una nini, kila unapopita watu wanaumwa njaa, cha ule ule, unanemeka, unazunguka ule. Sasa hata wakati utaanguka, wenye kukulilia ni wachache na mikono itakuombea ni michache. Lakini yule mwingine ambaye akienda akirudi mkate wamegawa, akienda akirudi kale wamegawa, akienda akirudi kale amegawa, akifikiria amefanya hivi, akifikiria amemleta huyu, amefanya hivi. Khairu nnasi anfauhum linnas, Mtume anasema walio bora kuliko watu wote, watu bora kuliko watu wote ni wale faida zao ni kubwa zaidi kwa watu, wale ambao faida zao kwa watu au wanawafaa watu zaidi zaidi ya wengine, hao ni watu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mafuhumu hii inatupelekea sisi kujielewa nini tufanye kwenye jamii zetu, nini tutangulize kwenye jamii zetu, nini kinatakiwa kwenye jamii zetu, ili tufikie ile daraja ya sisi kupata uchamungu mkubwa anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, Saidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu, zama za Saidina Abu Bakr radhiallahu anhu, Aliileta biashara ya chakula, ngano imetoka Sham inakuja Madina, kama vile mtu amefanya komande anaenda kuleta biashara ya kuuza. Ikawa imefika wakati Madina pana ukame wa ngano, ukame wa ngano hakuna, zimekauka. Msafara wa Saidina Uthman unaingia, watu wanapata shida kama shida tunayo kwenye sukari na nini hivyo. Sasa itakuwaje? Wanaenda huku, wanakwenda huku, mpaka wakaja kwa Khalifatu Rasulillah Abu Bakr Siddiq. Watu na hasa wale watu wenye maisha chini chini, mafakiri, wanakuja kwa Abu Bakr, maisha magumu, ngano zimekosekana, ya Khalifatu Rasulillah. Allah anamwambia situfanyeje? Nataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoleeni uzito wenu, nendeni mvumilie na msubiri. Jioni habari zikatembea mjini, shareti zimeingia zaidi ya shareti 1000 zinakokota. Zamani ndio ilikuwa remorke za zamani, farasi inakuja na kokota shareti, zimeingia katika mji wa Madina. Za nani hizi? Watu wasema za Uthman. Wafanya biashara wale wa grossist wote wakajikusanya, lazima hii biashara tuirangue sisi, tuisupply sisi, ni malikavu wakati huu. Wakaenda kwa Saidina Uthman, tumesikia mzigo umekuja, sasa tunakuomba usiufungue, wewe usifungui, sisi tuko tayari kuuchukua wote ulivyo, tutakupa kila kitu, usifungui mzigo, sisi tutakupa. Akamwambia subirini kesho usiku hatutafanya kitu. Asubuhi baada ya alfajiri tu watu mbele ya mlango wake, tunakuja kwa ile ahadi ya jana, mzigo tunautaka, we sema ngapi tukupe. Sisi tuko tayari ufanya mahesabu yako yote ya gharama mpaka mzigo kufika hapa Madina kutoka Sham, sisi tutakupa gharama yako na faida mbili kwa kila kichele. Akawaambia, mbona mimi nimempata mtu amenipa nyingi kwa hizo? Wakamwambia tunakupa tatu, hiyo ni faida, mtaji tayari, tunakurudishia gharama na faida tatu kwa kila dinari ulilipa. Akamwambia nina aliyenipa zaidi. Wakampa mara tano, aliyenipa zaidi. Wakasizamana. Katika watu tunajuana Madina wa grossist ni sisi tuko hapa, lakini huyu aliyompa tano ni nani? Mpasi tunampa tano anakataa, aliyemzidishia ni nani? Hawamuoni. Alivyoona wamesumbuka sana na kufikiria hilo swala, awaambia mnasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa kwa kila moja 10 mpaka 700. Hilo mmelisahau ya kwamba Allah anatoa kwa kila moja 10 mpaka 700. Mimi wallahi, baada ya yale nimeyahisi kwa umma wa Mtume Muhammad Madina hapa, ngano zangu hizi nitazimpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaamrisha wafanyakazi waanze kufungua ile mizigo na kuanza kupima na kufunga mafungu na kumwita Khalifatu Rasulillah Abu Bakr kumkabidhi kwa ajili ya kuwagawia Waislamu wale wenye hali nzito, walale wamekula siku hiyo na kaakiba ka siku mbili siku tatu manyumbani kwao. Hakujali faida nyingi hizi ambazo amepewa, lakini aliona ni ijali kwanza jamii, kwa kuwa anajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amerimbikiza kiasi gani, amewekeza kiasi gani. Kwa hivyo almujtama mihrabu litaabud, jamii ni uwanja tosha wa uchamungu wetu, tuutafute kupitia jamii.
Uchamungu wetu tuutafute kuupitia haya haya maisha tunaishi na watu.
Shamsuddin TV, nuru kwa